Jina naitwa Mwalimu Patrick Peter Matembo, mkuu wa shule ya sekondari ya Mpitimbi iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Kwa kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, shule ya sekondari ya Mpitimbi imepata miradi mbalimbali na miradi hiyo imegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni mwaka 2023 2024 tulipokea shilingi milioni 751 na laki nane kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 9, mabweni 4 na vyoo matundu 14 kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya kidato cha 5 na cha 6. Mwaka huo pia tukapokea hela za SEQUIP shilingi milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la shule. Awamu ya pili tulipokea fedha jumla ya shilingi milioni 452 kwa ajili ya madarasa 17, ujenzi wa madarasa 17, ujenzi wa vyoo matundu 25. Na mwaka huo 2024/25 tulipokea pia shilingi milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa bwalo la shule. Hivyo kufanya kwa kipindi cha miaka 4 katika miundombinu shule imepokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 356 na laki nane. Napenda kutoa shukrani za dhati kwani shule hii ilikuwa katika miundombinu ilikuwa imechoka sana, kwani ilianza mwaka 1993 na toka tulivyojenga 1993 mpaka mwaka jana hakuna ukarabati wowote uliofanyika. Lakini kwa bahati nzuri sasa, kutokana na hizi fedha ambazo zimeletwa, madarasa yote ya zamani haya niliyosema awamu ya pili, kwa maana ya madarasa 17, ina maana shule ilibomolewa na tukajenga madarasa mapya. Ndivyo kufanya sasa shule imekuwa shule nzuri, shule mpya, ingawaje kiumri ni shule kongwe. Tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi fedha za ujenzi wa miundombinu mbalimbali hapa shule. Lakini la pili pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Jenista, mbunge wetu na waziri, kwa kututafutia fedha hizi na kutuombea kwa Mheshimiwa Rais. Faida ya mradi huu, moja, mahudhurio sasa hivi yamekuwa mazuri kwa wanafunzi, kwa maana imekuwa kivutio, wanafunzi wengi wanapenda kuja shuleni. Lakini la pili, tumepunguza mimba, mimba hazipo tena, kwa maana kwamba wanafunzi wengi wanaishi shuleni bweni. Shule imekuwa kivutio kwa jamii nzima, kwa maana ya kwamba anayepangwa lazima aripoti, kwa maana shule imekuwa mpya. Na tukumbuke form 5 na form 6 wanatoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na tunachoweza kuahidi ni matokeo mazuri. Tujitahidi kufundisha vizuri, kusimamia vizuri taaluma ili malengo ya watoto wetu yatimie kwa kufanya mitihani ya taifa vizuri.
Kwa majina anaitwa Catherine January, ni mwanafunzi wa kidato cha sita taasisi ya HGL shule ya sekondari Mpitimbi. Nipo hapa mbele kubwa zaidi ni kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mazingira majengo ambayo ametusaidia. Kwa kweli tulipofika tulikuta shule ikiwa haina mazingira mazuri ya kujifunzia, lakini luckily enough namshukuru Mungu sasa hivi madarasa yapo bora, tunasoma.
Kwa majina anaitwa Faraja Lasto Jackson, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, nasoma mchepuo wa uchumi HGE. Kwa maendeleo ya shule, maendeleo ya shule Mpitimbi Sekondari ni maendeleo makubwa sana ambayo yametujenga kama mabinti, despite ya kuwa tunasoma, lakini kwa namna fulani kubwa sana imetujenga kwamba hata tukitoka hapa shule tunaweza tukafanya activities mbalimbali. Kwa mfano hapa shule kuna miradi ya shule ambayo sisi kama wanafunzi tunajiengage nayo. Kwa mfano tunalima mashamba, mbali kidogo hapa kuna mashamba ya shule ambapo tumeweza kulima mahindi na pia tunalima viazi na ndizi. Mkuu wa shule anaamini kwamba despite ya kusoma binti anaweza kufanya activities nyingine ambazo zinaweza zikamsaidia hapo mbele. Kwa hiyo vipaji vipo, kuna wachezaji mpira wa miguu, mabinti wapo wana vipaji kabisa, kuna wakimbia riadha ambapo hizo activities zinafanyika after studies. Kwa hiyo tunawashukuru walimu wetu kwa mchango wao mkubwa sana ambao wameweza kutujenga kielimu na kijamii, na hata kesho na kesho kutwa tunaweza kujisimamia wenyewe kama mabinti.